Wabunge wa upinzani nchini Uganda wametangaza kwamba watasusia vikao hadi pale wenzao wawili waliokamatwa baada ya kupewa dhamana kuachiwa huru. Kutoka Kampala, mwandishi wetu John Odhiambo ana taarifa zaidi.
Idadi kubwa ya wabunge hao ni wa chama cha NUP kinachoongozwa na kiongozi wa upinzani Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine, ambacho pia wabunge wanaozuiliwa ni wanachama. Wameapa kwamba hawatashiriki vikao vya bunge wakipinga namna wenzao walivyokamatwa hata baada ya kupewa dhamana na mahakama.
Our presence
Mbinu pekee ni kuondoa sura zetu bungeni na kamwe hatutashiriki mjadala.
from the state machinery that is part of parliament, and we said we cannot participate in the debate where the state can't explain in unequivocal terms the whereabouts of our members and the manner of their arrest.
Serikali kupitia wawakilishi haijatoa maelezo vikamilifu yaliyopelekea kukamatwa kwa wenzetu kulikofanyika kwa njia isiyo ya haki. Tunaapa kwamba hatutashiriki vikao kwa namna yoyote. Mbunge Allan Ssewanyana na mwenzake Mohamed Ssegirinya walikamatwa karibia mwezi mmoja na kushtakiwa na makosa ya kuchochea mauaji wilayani Masaka na Mengo jijini Kampala. Walikamatwa mwanzoni mwa wiki hii punde tu baada ya kuachiliwa kwa dhamana na mahakama. Nikiripotia ITV kutoka Kampala, mimi ni John Ojambo.